Mpenzi mtazamaji wa Wasafi Digital, hapa nilipo ni Mbezi Makabe ambapo pametokea tukio la kusikitisha, tukio ambalo dada aliyefahamika kwa jina la Neema Mushi alimuua mpenzi wake kwa kumfungia ndani na kumwagia petroli na kumchoma kwa moto kwa sababu zinazosemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi. Sasa kama ambavyo unaona, hii ndiyo nyumba ambayo marehemu ambaye anajulikana kama Hamisi almaarufu kama Zungu ndipo alipofariki baada ya kuchomwa na mpenzi wake kwa moto. Na tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo hapa Mbezi Makabe. Sasa nataka nikuchukue na kukupeleka chumba ambacho marehemu Hamisi almaarufu kama Zungu alipofariki baada ya kuuawa na mpenzi wake anayejulikana kwa jina la Neema Mushi kwa sababu zinazosemekana kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kama ambavyo unaona, hiki ni chumba cha majirani ambao walikuwa wakiishi karibu na Neema, na hiki huku ambapo nakuleta sasa ndiko chumba ambacho marehemu Hamisi almaarufu kama Zungu ndipo ambapo alifariki. Kama ambavyo unaona, nyumba hii imeteketea kwa moto na marehemu ameteketea humu kwa moto, na kwa taarifa ambazo zinasema kwa watu ambao walikuwa karibu, tukio hilo lilianza kutokea majira ya saa 6 baada ya kuwa na mivutano kati ya Neema pamoja na mpenzi wake ambaye ndo Hamisi ambaye ana jina maarufu kama Zungu. Walianza kwa mavutano ya kubishana, kupigana, lakini mwisho siku Neema Mushi aliamua kumwaga petroli ndani na kumfungia mpenzi wake na kumchoma kwa moto kwa sababu za wivu wa kimapenzi. Ni tukio la kusikitisha, ni tukio la kuhuzunisha. Tuzungumza na moja kati ya shuhuda ambaye alipata taarifa namna ya tukio hili lilivyokuwa na sababu nzima za binti Neema kufanya hivi. Lakini pia inasemekana kwamba tukio hili Neema alilidhamiria kwa sababu aliposti kwenye status yake ya WhatsApp na kuandika mtanisamehe, kuandika maneno mtanisamehe, alafu baadaye akaposti mshumaa, na baada ya muda kadhaa likatokea tukio hili la kusikitisha la kumuua mpenzi wake kwa kumchoma na moto. Tuko na jirani huyu ambaye atatuelezea na kutuhadithia kidogo namna ambavyo tukio hili la kusikitisha lilivyotokea, nini sababu za binti Neema Mushi kumuua mpenzi wake. Habari?
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Festo Christian Nyoni, ni jirani na hapa kwenye tukio lilipotokea. Ofisi yangu iko jirani na hapa. Asubuhi nilipigiwa simu kwamba kuna tukio limetokea, kuna nyumba imeungua moto ya jirani yenu hapa. Nilipofika hapa ni kweli nilikuta nyumba imeteketea kwa moto, na kwa habari nilizozipata hapa ni kwamba kijana anayejulikana kwa jina la Zungu ambaye ana saluni hapo njia panda ya Makabe amechoma moto ndani ya nyumba hii. Ni kwamba mpenzi wake Neema Mushi alikuja naye mpaka hapa kwenye chumba chake na baadaye akamwagia petroli na kuwasha moto na baadaye kukimbia. Basi ilipofikia kama majira ya saa 7 usiku, jirani wa chumba kinachofuata alivyoamka kujisaidia, baadaye alivyorudi ndani akakuta moshi unafuka kwenye hicho chumba. Ndipo alipoondoka kwenda kuwaamsha majirani, baadhi ya majirani, huku akisikia sauti ya Bwana Zungu kwamba anaita mnisaidie, mnisaidie. Lakini majirani walijitahidi kupambana ili kumuokoa. Kwa bahati mbaya walishindwa, mpaka walipofika fire usiku kwenye saa 8 kuelekea saa 9 wakajitahidi kupambana mpaka walipotoa maiti yake. Ndipo polisi walipokuja na kuondoka na mwili. Na huyo Neema alikimbilia kwa mchungaji ambaye yuko jirani na kituo cha Makabe. Baadaye mchungaji alimpeleka polisi, hivyo walifanikisha kumpata, wakaondoka naye pamoja na mwili.
Kwa taarifa ambazo tumezipata za awali, inasemekana kwamba Neema Mushi alidhamiria kufanya kitu hichi, labda mbali na status ambazo aliziposti kwenye WhatsApp yake kwamba mtanisamehe na kuweka mshumaa akiashiria kufanya jambo hili, labda kuna vitu vingine ambavyo alivionyesha, ishara zote ambazo alizionyesha kabla za kutaka kufanya jambo hili.
Inasemekana kwamba siku mbili kabla alikuwa anaulizia mara maji ya betri kwenye maduka. Sasa haijulikani kwamba alikuwa na lengo la kutimiza hiyo azma yake aliyoipangia, na baadaye akawa amehangaika hangaika mpaka ilipofikia siku ya hiyo leo usiku wa kuamkia leo akafanya hilo tukio. Hatujui kwamba alidhamiria au ilikuwaje.
Kuna kitu chochote labda alimpa marehemu kabla ya tukio hili kutokea?
Inasemekana ni kwamba alimpa vinywaji mbalimbali kwa sababu yeye anafanya hizo biashara za vinywaji hapo njia panda, kuna grocery ambayo anaiuza na kuuza supu. Kwa hiyo alitumia vinywaji fulani, na hata hivyo alikuja hapa akiwa amelewa.
Nani alikuja amelewa?
Inasemekana huyo Neema pamoja na huyo Zungu.
Neema mwenyewe? Wote walikuwa wamelewa.
Ndio.
Asante sana.